Kushika dola lazima watu wapambane. Msidhani watu tunashinda watu kirahisi, lazima tupambane. Ndio maana tunajaribu kutafuta kila namna ya kuhakikisha watu wetu wanakuwa na uelewa mpana wa namna gani wanaweza kwenda kupiga kura ili wasiingie kwenye makosa ya kisheria. Wenzetu hawakawii kubadilisha badilisha maneno. Niwaombe sana wana CCM, tutumie muda huu wakati tunafanya kampeni, pia tukiendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwenye maeneo yetu. Lakini ndugu zangu, kuna sehemu nyingine ambayo tunapata naye shida kwenye chaguzi zetu. Makatibu wenzangu, watendaji wenzangu, makatibu wa kata, mnatupa shida sana kwenye uteuzi wa mawakala. Mko wakati mnaleta ugomvi, unateua kwa sababu ni mtoto wako, unateua kwa sababu ni mjomba wako, unateua kwa sababu ni mtoto wa dada yako, unaleta taharuki kwenye kamati ya siasa. Wakija watu wanakuja wilayani, katibu, kata yetu hatujapitisha haya majina. Niwaombeni sana, majina ya mawakala lazima yapite kwenye vikao vya kamati ya siasa ili watu wote mridhie watu wanaopewa nafasi hii ya usimamizi. Sawa ndugu zangu, lakini lazima hii kazi ya uwakala wapate watu waadilifu kwenye chama hiki. Vijana wetu wengine sasa hivi wamekuwa ukimpa 5,000 anabadilika. Nimezungumza maneno kwenye kata zenu wakati nafanya vikao vya ndani, nadhani kila kata. Nikumbushe sana, jambo la mawakala sio jambo la mchezo, kwa sababu ndio jambo very sensitive, ndio hatua yetu ya mwisho sasa. Sasa mna wakala, wakati tunahesabu matokeo, wakala wenu yuko nje anavuta sigara. Tunahesabu matokeo, wakala wenu yani amelala anasinzia. Ndugu zangu, ndio kipindi kibaya sana kwenye uchaguzi. Kwa hiyo naombeni sana tusifanye masala kwenye kuteua mawakala. Acheni undugu wenu, acheni familia zenu, hakikisheni tunayemteua ana mapenzi ya dhati kabisa na chama hiki na anaweza kupambana. Ndugu zangu, uchaguzi ni vita. Kushinda sio kazi lele mama. Sawa ndugu zangu, lazima tujue kushinda sio kazi lele mama. Lazima kuwe na mkakati wa kutosha kwenda kushinda uchaguzi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ya mpiga kura. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kutoka madarakani.
Asanteni sana.